Jina la Yesu aliye hai. Tunaona hapa, ninaona yani nyinyi watu kuitika amini kwa shida, viwango vya ibada vilikuwa hamna. Mungu na amshe katika jina la Yesu. Nasema Mungu na amshe viwango vya ibada ndani yako. Asante Baba, umenielewa kutoka jana na kuona. Unajua hata kama hutaki kuitika amina basi fanya hivi nikuone kwamba tuko watu kwa mchungaji, mimi sina hata sauti lakini we are together. I can hear you. We are together. Sasa umekaa tu kama unaniangalia mimi nimekuwa kileo jamani. Mwambie mwenzako mhubiri sio kileo. Mwambie chochote kilicho cha kwako kipokee. Haleluya. Ongeza viwango vya ibada. Ongeza viwango vya ibada. Ongeza viwango vya ibada. Ongeza viwango vya ibada. Ibada yako ndio mafanikio yako. Watu wako tayari kufanya ibada za kishetani kwa kutoa ndugu zao, wake zao, ili mradi afanye ibada afanikiwe. Jamani, naongea uongo kweli? Haya magari unayoyaona yanasafirisha watu na makampuni, iko siri kubwa sana. Hizi gorofa unazoziona, kuna watu wamefanya ibada na kutoa viungo vya watu ili tu wafanye ibada, lakini mafanikio yetu yamejengwa kwenye ibada ya kimungu ambaye baba yetu ni Yesu Kristo aliye hai. Huko ndio aliyokaa. Nyie wote mko kwenye mitandao. Mmesikia iliyotokea Bukoba kwa yule albino na mtumishi wa Mungu yumo. Yote mtu anatafuta ibada na anatafuta mafanikio. Sasa yale sio mafanikio, ni mafanikio ya kishetani. Mimi nataka nikulete kwa Mungu aliye hai ili ufanikiwe kwa viwango vya ibada. Bwana kuongeze ibada katika jina la Yesu Kristo. Bwana kuongezee. Ananielewa sema amina. Amina. Na nikasema kwa nini watu hawafanyi ibada? Kwa nini Wakristo wengi wameshindwa namna ya kumfanyia ibada Mungu? Kwa nini Wakristo wengi wameshindwa kufanya ibada? Nikasema sababu ya kwanza kwa mjia ambao mkuwepo ni kwa sababu hamumjui Mungu. Andika sasa kwa kuwepo. Lakini pia hivi vitabu hivi ndo nafundisha, tuko kwenye kitabu, usiache hichi kitabu. Kitakusaidia. Viko hapa. Usiache hichi kitabu kitakusaidia na mchungaji atakwambia. Hawamjui Mungu, ndio maana hawajui kufanya nini. Mungu anawaambia wana wa Israeli kupitia Musa kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 3 kuanzia mstari wa 12. Anamwambia Musa, nenda kawatoe wana wa Israeli walioko kule Misri katika majibizano yote. Lakini Musa anamuuliza Mungu, anasema Mungu, nitakapofika kwa wana wa Israeli nao wakiniuliza huyu aliyekutuma huyo Mungu wako anaitwa nani, nami niwaambieje? Ni maswali yenye ufahamu mkubwa sana. Kwa nini Musa anauliza hivi? Musa anataka kumfahamu Mungu.
Amina.
Na wana wa Israeli wamjue nani? Kwa sababu jambo la kwanza aliyowaambia Mungu kwamba mkitoka tu Misri, jambo la kwanza mnifanyie ibada.
Amina.
Kuna mtu mwingine ananielewa?
Amen.
Jambo la kwanza fanyaje? Ibada. Mungu anaelewa ya kwamba ibada ndio mafanikio ya watu.
Amina.
Ningelikuwa Tabora moja ningesema jambo la kwanza nifanyeni ibada. Haleluya. Ninatamani mwanamke mmoja nielewe leo. Ninatamani mwanaume mmoja nielewe leo. Ninatamani binti mmoja nielewe leo. Ninatamani kijana mmoja nielewe leo. Ninatamani mjamzito mmoja nielewe leo. Ili wakati nahubiri kama mtoto yuko tumboni aanze kuexperience ibada. Watu mnalogwa kwa sababu hamna ibada. Na hapa wengine mko hoi jana mjalala. Baba fulani, wewe umelala tu hapo, hujanisikia, acha ukabwe mpaka ukome. Maana huna kiwango cha ibada. Na natuma huyu anayekukaba na leo aje kama hutaongeza viwango vya ibada. Mnapenda kuombewa ombewa tu. Ninapenda Mkristo anayejua ibada. Alafu nikikuombea ongeza na maombi yako.
Jambo linatokea kwa jina la Yesu aliye hai. Na mimi niseme hivi, mchungaji, makanisa mengi ya Dar es Salaam mpaka hayo mafuta kutoka churusi ndio limeongezeka kama gumba ila kwangu. Ila wanao Mungu anawaona. Ongea na wewe. Wewe ni mteja wa maji au umeacha? Mchungaji, hivi ninavyoongea hivi kuna watu wana anointing water, naambia hizo inakulinda. Hivi maji haya ndio nipe baba. Haya ndio ya kulinde haya. Hivi wewe, hivi hata akili za kujiongeza tu hizo zihitaji darasani. Unajua pia nilikuwa nauliza, najiuliza wana wa Israeli. Mungu amepasua bahari, wamepita, wakamwasi, wakatengeneza ndama. Hapo anasema huyu ndio Mungu, ndio Mungu. Najiuliza hivi hizi akili zinahitaji kupelekwa darasani kweli? Hivi haya maji ndio ya kulinda. Hivi anayemlinda mwenzake hapa ni nani sasa? Uliyeweka kwenye kipochi? Anayemlinda mwenzake ni nani nakuuliza? Si wewe unalinda maji wewe? Wajinga ndio waliwao kweli kweli. Jamani, hivi naeleweka au nawatukana? Maana sasa mkaandamana hapa mchelewaji, asije tena. Wewe ndio mteja wa maji. Ninaukataa uteja wa maji kwa jina la Yesu aliye hai. Nataka watu wawe wateja wa ibada Yesu aliye hai. Iwe juu yako kwa jina la Yesu aliye hai. Hapo najiuliza kama hayo maji yanalinda, kwani nyumbani kwangu sina? Si utamke neno nikachukua nyumbani kwangu ya kwenye jaba. Mnatakaje haya haya tu? Hivi inataka hivi wewe ujiongezaje? Kwa nini hajasema kwamba nataka niombee maji ya kuko nyumbani kwako? Au yale ni ya blue? Nauliza yale ni ya blue? Mnaweka kwenye biashara zenu maji ya upako yanafukuza paka. Hivi paka amekukosea? Hivi wewe mpaka umri huu hujajua kazi ya paka? Nauliza, hujajua kazi ya paka? Kazi yake ni kushika nini? Ukiona amekuja usiku nyumbani kwako, mshukuru Mungu amekuja kukusaidia. Hujamfuga, Mungu amekupa neema. Naona mchungaji, wamekuja usiku mapema leo na waje kuanzia saa 10 mchana. Hadi mtu anaogopa huyu ndege gani bundi. Hivi ni akili hivi au umerogwa? Kama nyumbani kwako wako bundi nje ya nchi. Tena nilikula, alafu nakwambia jamaa alimbandika kaweka hapo, si nikala na ugali bwana. Amekula akasema unaonaje hii samaki? Nikamwambia hii umetoa wapi? Hii ndio yenyewe hii. Akameipenda kabisa, nikuongeza kabisa leta, akaleta ya supu nikapiga. Hapo baadaye akasema twende nikaone nina bwawa. Naingia hivi nakuta gamba la chaka. Yule samaki uliyokula ndio huyo hapa. Kwa nini nimekula mimi na nini chaka? Nimekula mimi kabisa ndio huyo eh. Nikaona sasa nifanyaje? Nikamwambia niongeze tena. Nimshughulikie ili akome kabisa. Hauli kwa sababu umeshiba. Ukiwa na njaa mbona mla na ni mtamu, utafikiri limekaa kama samaki likambale. Nilikipiga nikaambia wapo wengine ili ajue mimi ndio hatari, ndio star. Tukaenda supermarket siku nyingine. Mambo mwe mnasoma, unajua shida ya Mtanzania na asomaji. Akachukua ile jamaa nyama imekaushwa. Akachukua nikaona na mimi naona nisionekane mshamba, na mimi nikavuta. Nikapiga kula kabisa ile tumbo nyoka koboko, nimekula na chatu. Supu. Sasa we bundi. Bundi bwana anabanikwa tu nauliwa kabisa. Kama wako kwako mama, niambie na wataka. Toka hapo mimi upike konokono na kula. Maana sasa hakuna namna. Na Mungu akasema kaleni kila kitu. Chatu umeshiba. Ukiwa na njaa mbona kula? Unaulizwa ukishiba. Kuna vitu ambavyo Mkristo kwa kiwango likofikia uhitaji kumpigia simu mchungaji. Siku moja nimepigiwa simu na binti yangu. Leo usiku nilisahau kuzima simu. Maana mna alafu Mshirika wa siku hizi, baba mchungaji, baba mchungaji, naomba baba mchungaji, kwamba naopitia mimi, naomba ufunge miezi 2 uniombee. Wewe unakula chapati, mimi nifunge miezi 3. Tuna kazi dunia. Yaani Wakristo wa .com mna kazi, mna kazi sana. Chapati 15 ziko hapa, ndio maana tunakonda. Mwingine akaenda kwa Kanadabanga akapata ukimwi. Baba mchungaji, naamua kuokoka kabisa. Kama pata ukimwi ndio uokoke. Yaani kutoka leo nimeamua kabisa, wallahi, nimeamua. Naomba niombee. Nikamwambia inabidi tuingie kwenye maombi. Niko tayari. Nikamwambia wewe utaelewa tu shughuli yake. Siku ngapi? 7. Nyumbani watakula chapati. Huyu kiboko chake tulikutana ofisini. Nikamwambia mwanangu ofisini. Alikuwa ananena nikamwambia utaelewa tu baadaye. Siku ya pili rika taratibu. Betri inaisha. Siku ya tatu ilipofika ya nne nikamjaribu, na mimi aliwe kunijaribu hapa kuitoa Biblia mkono A kuja mkono B. Nilitumia masaa 8. Akasema ngoja hapa, nilimwambia hamna kutoka, tunakaa humu. Akasema ngoja nijinyoshe kidogo nipate vitamini K. Nikamwambia haya mama. Alivyoenda hivi kwani alirudi? Mimi nasubiria mtu simuoni. Nasubiri mtu simuoni. Nikamwambia kwani mimi ndo nina ukimwi? Si ndio yeye? Mimi mwenyewe nikaenda kula chapati. Biashara imeisha. Ngoma draw. Hakurudi. Tukaanza kutafuta mpaka kwenye redio, labda amepotea. Alipofika nyumbani akafakamia chakula. Wale Wakristo wa siku hizi, je, mnapenda raha sana. Ndio maana mnadanganywa. Yaani raha raha. Kwani unataka nini? Duka lako linunuliwe, Unataka weka maji hapo. Alafu najitia moyo. Tangia nimeweka wamekufa paka 8. Ha? Nyie mna kazi, hata sisimizi ajabu. Hiyo mwenyewe kuwaona. Wanakuja kutoa ushuhuda sio wa hapo hapo. Wanakuja kutoka mikoa mingine. Mimi alipokuja kule, hii dunia ina mambo. Changanya sasa kwako. Yote anayetoa ushuhuda sio wa hapa. Wakienda Tabora anakuja wadau. Unajua mimi ulipo ulikuwa kwa dada, Bwana kafanya. Akienda Mwanza wanakuja wa Arusha. Hata akiongea mbona kama hana lafuzi hata ya Kichaga huyu kama Msukuma tu. Mwingine akakimbia, nikamwambia Bwana mimi sina ukimwi, ukimwi uko kwako. Ukitaka saba zetu tumalize. Bwana nirudi. Eti nasikia amani. Kwa hiyo nikamwambia basi endelea na amani. Mwingine amenipiga mia mwisho usiku, baba mchungaji, nimeota. No, vitu vya maana. Nimeota nini? Nimeota fisi wanaangaliana hivi. Ni kwenye simu sasa. Kwa hiyo naanza kuangalia wanavyoangaliana fisi namna hii. Sio kileo. Kwa hiyo wenyewe unajiongeza, wanaangaliana hivi. Eti ndo nini sasa? Nikamwambia Bwana nakwambia uamke, kemea mpaka wasiangalie. Sasa fisi wakiangaliana kuna shida gani? Hivyo umewahi kuona fisi waangaliana? Ibada. Sema ibada. Kwa tukaona kwamba jambo la pili sema viwango na nini? Kwa nini watu wafanye ibada? Tukasema ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya nafasi walizonazo. Pengine ni msomi au ana pesa au ni tajiri au vyovyote alivyo navyo. Kwa akiingia ibadani, nilimwona kijana wangu, hebu simama.
Magoti. Hakuna mtu mwingine amekuja na gari ya yaani mpaka mpige magoti ndio kitu gani hichi? Msomi kama hivi hujafikwa wewe. Siku ukifikwa usomi utaondoka. Sikiliza, haulindwi kwa sababu ya pesa zako. Tunalindwa kwa sababu ya Mungu aliye hai. Ni lazima tumfanyie ibada. Unakuta binti amesoma tu hizi shule ya kata hizi mama. Za kata za wewe. Watu nguvu ya Mungu imeshuka, watu wanaua. Wanalia tena. Oh, ha, ha. Amepaka hizi sasa. Sisemi msipake. Kapaka hizi wewe. Kwa anaogopa kujishikanisha tu. Oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, oh, ha, Jesus, oh, ha, Jesus, oh, ha. Hivi Jesus amekuwa boyfriend wako? Oh, ha, oh, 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 oh. Ah, oh, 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 G, G, oh, oh, oh. Na Cindy anaanza kuingia. Sikiliza, wakati nguvu ya ibada imeshuka, tunaanguka chini, tunasema wewe unaelewa, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi, Yesu ni Bwana, Yesu ni Mwokozi. Haujanielewa, ungepiga kelele, ungesema amina kwa Yesu aliye hai. Oh, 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 oh. Yale yanashuka sasa, sika. Sikia, hiyo wanja, hiyo wanja, hiyo wanja ina thamani ndogo sana kuliko damu ya Yesu aliye hai aliyemwaga kwa ajili yako. Naongelea kwamba hata ukipaka Mungu ni kawaida sana, ni ya shilingi 500,000 tu, lakini Yesu alimwaga damu kwa ajili ya watu wake. Hivi naongea na mtu ananielewa ninachokiongea? Sasa binti, badala ya kujishusha kwa Mungu ili Mungu ajue, oh, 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 oh. Kingine kimekuja hapa kanaonyesha shuka mwana wewe dada fulani wewe una pua wewe. Mwana mtakuja kufa kabla ya kufariki siku moja. Sauti yenyewe iko wapi? Unajikamua upako hauna, usitutishie. Wewe kama huna upako huna tu. Sema kama tulazimishe. Pumbavu. Mnakuwa nyinyi ni wazungu. Wale wanasema shuka Bwana kwa uwezo. Shuka Bwana kwa uwezo. Natoa macho, mtakuja kufa kabla ya kufariki. Mimi nawaambia ukweli. Na nyie mnawapigia nyie, Mungu anawaona. Mtu alianza kiapo, anatenda. Acheni kuua wenzako wenzenu kabla ya kufa. Akikinya kimekaa kwa kikinya kijajaa roho. Akinamwambia gitaa, shika tatu hiyo namba tatu, shika mbili. Kila mtoto shika tatu. Sikiliza, hamji hapa kutupigia. Tunataka na nyie mjipigie, mjae roho na mnene kwa rua, hata nyie pia mjae roho. Tutawaacha. Kucheka ni dawa. Kuna watu hapa mjacheka toka mwaka mpaka na Wangapi wananivumilia? Ah, ninao wengi. Haya, wangapi wananipenda? Unaona watu wako wewe. Kumbe bado kuna watu mnanivumilia tu. Ngoja niondoke ni masuti suti yake hapa. Kumbe nimekuta kuna watu wananivumilia huko. Sio kama ananipenda. Mko wengi mnanivumilia, sasa mnafanyaje? Inabidi mnivumilie tu sasa. Nani ananielewa? Unanielewa? Unanielewa?
Au unanitia moyo? Na nielewa kabisa. Badilisha viwango vyako vya ibada.
Amen.
Mjue Mungu.
Amina.
Usimfanyie Mungu ibada kwa sababu umeonekana una pesa. Pesa ni nini kwa Mungu? Anasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Una kitu gani cha kujiona unazo hela? Hata kwa sababu umesoma. Kwa nataka uongee, uombe kina nini? Sikiliza, yuko aliye zaidi ya ulicho nacho.
Amen.
Akiamua kukuondoa leo, wala hakuna kikao na nyumba kumi na ukoo wako. Ninafanya nini? Jambo la kwanza nikasema viwango vya ibada vitakutoa kwenye roho ya mauti.
Amina.
Hapo kuwepo andika, maana pengine utavipata kwenye vitabu. Viwango vyako vya ibada kadri ambavyo unajiachia kwa Bwana vitakutoa. Isaya 38 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Isaya 38 1 hadi 10. Kuna habari iko hapo. Maana hakika utakufa. Haikuwa option, ni kufa. Maandiko yanasema Isaya, Hezekia alipoona ya kwamba kuna roho ya kifo, kuna roho ya mauti, akajigeuza ukutani. Alipojigeuza ukutani, akapandisha viwango vya ibada. I wish ningelikuwa Tabora mmoja angenielewa. Akapandisha viwango vya ibada. Akamwambia Bwana, nisikie Mungu, ni kweli wewe ni baba, lakini naweka mgomo wa lazima, hafi mtu hapa. Haleluya. Akasema hafi mtu hapa. Akaanza kuomba. Maandiko yanasema akalia, akalia sana. Unajua ibada ni pamoja na maombi unayoyaomba. Hayo ndiyo ibada. Wakati ameomba, wakati amelia, maandiko yanasema yule Mungu aliyemtuma Isaya ndiyo kufa, nimemwongezea miaka 15. Na ninasema aliyetaka kukatiza uhai wako, aliyetaka kumalize, hata kuweza kwa jina la Yesu aliye hai. Yeyote anataka kuharibu uhai wako ili roho ya mauti iwe juu yako, nasema hivi kama Bwana wangu aishivyo, hakuna roho ya mauti juu ya familia yako, hakuna roho ya mauti kwenye ndoa yako, kwenye shule yako, chochote unachokifanya, ninaiondoa hiyo roho ya mauti kwa jina la Yesu aliye hai. Anayenielewa sema amina. Anayenielewa?
Amen.
Ukiona ameinua kina mzigo, unaweza kuona mzigo hapa anataka kukuloga. Maana huwezi ukafanya hivi, pengine unataka usianguke. Fanya hivi kama unanielewa. Nisikilize, haya ni maisha yako. Mimi nimetumwa na Mungu nitabiri juu ya maisha yako. Haya ni maisha yako.